Nadhani wiki hizi kadhaa mmeona wale wachezaji niliombea. Now, wao niliwaombea miguu kama ambavyo nitakuombea na wewe. Now, kuombea miguu sio kwa ajili ya kufunga magoli kama mnavyojua nyie. Wala kwenye hizo ndizo unamwona kama huyu? Huyu alinawishwa miguu. Mnamfahamu? Na huyu naye? Kwa hiyo kila mtu alikuwa ananawishwa miguu anapaka mafuta. Ananawishwa miguu anapaka mafuta. Wengi mnaongea huko hata mjui maana yake. Oh, amenawishwa miguu, anatakiwa kufunga magoli. Kufunga magoli ni sehemu ya maisha yake, lakini sio mambo ya kiroho. Kiroho ina maana nyingine. Mungu anakuandaa kwa mambo makubwa. Hao wote wawili kuna mambo watafanya makubwa. Now, na unatakiwa uelewe kitu kimoja. Kwa mfano huyu hapo wa kwanza huyu. Huyu wa kwanza huyu. Huyu ndo nani? Huyu Dube. Huyu kilichokuwa kinafanya career yake imekuwa mbaya. Siwezi kukiongea hapa kwa sababu atakiwa ongee mwenyewe. Ni mambo ya privacy, nilimwambia yeye na alishangaa. Yeye anatakiwa aambie kama kuna waandishi mnataka kuhoji kamhoji yeye. Ni mambo yake, ila nilimueleza ni A B C D. Tofauti hata mnavyoongea kwenye mitandao, oh, si hivi, oh, si fulani, oh, wala sio hivyo. Mnabahatisha, sijui nani alikupaga unabii. Wewe nabii. Yaani kujifanya unajua huyu hayuko sio. Hayo yote mnaongea mnabahatisha, ila ukweli anaujua yeye. Na nilimueleza is A B C. So ni yeye kuamua kama anaweza kueleza, ni mambo yake privacy. Lakini ni short ninachotaka kueleza kilicho kinamfanya asifanikiwe. Alihitaji apate mtu wa kumbariki. Wa kumbariki. Na nilimueleza vitu vingi. Nikamwambia hivi, stage 1 Mungu atakuonyesha ishara. Na hapa katikati atakuja stop kufunga. Ata stop tena. Na nilimwambia kitakachomfanya stop kufunga sio pepo, sio jini, sio mchawi, kwa sababu hakuna mchawi anamweza nao, hayupo. Kitakachomfanya asifunge nao, nilimwambia Mungu ataitest imani yako. Na nikampa maandiko, yeye anajua. Mungu ataitest imani yako kwa muda, hawaruhusu watu waongee tena. Ila akiamka sasa atakachokifanya, hamjawahi kukiona kwa mchezaji yote hapa. So anatakiwa accept ile time of test. Kile kilichokuwa kinatokea mara kwanza sio test. Kulikuwa na jambo ambalo alijua yeye, ambalo nimemwambia. Ila sasa hivi kuna kipindi atakapitia tena kwa kawaida, ambao yeye wala hata watu nyie ujinga ndio mtatetereka na midomo yenu mingi kama mdomo. Nyie ndio mtapata shida, ila yeye kwa kuwa nimeshamwambia na namueleza every day hatapata shida. Na nimwambia itadumu kwa muda fulani na itaisha hivi na itaisha kwenye mechi hii. Anajua kila kitu nishamwambia. Anajua. Huyu hapa mwingine. Huyu hapa mwingine. Huyu nani? Rudisha picha yake. Huyu mwingine anaitwa nani? Huyu hapa Ateba. Huyu atapata changamoto sana kwenye namba. Nilimwambia na anajua. Nilimwambia wale ambao nadhani unagombana nao kwenye namba, not kugombana, tumia neno, una compete nao, wataonekana kuinuka na wao. Nilimwambia. So kutokana na competition utaonekana kuna kipindi atafika atakuwa second striker. Kwa sababu huyu amesajiliwa kama first striker, atakuwa second striker. Itapita muda, siku akiamka tena, yeye atakuwa first, wengine wote ni boya.
Haya sasa baba mchungaji. Nashukuru sana. Sawa katika hayo yote, lakini hebu tujadili jambo hapa kutoka katika kitabu cha Waefeso 5 kuanzia huu mstari wa 22. Wakati naendelea kukusikiliza nikawa nasoma hiki kifungu kutoka katika Waefeso 5 kuanzia mstari wa 25. Anasema hivi: enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Mchungaji wa Ateba na Dube, hivi tufanye mpira sio dhambi, tufanye mpira sio dhambi, ni ajira labda, tufanye hivyo, tuashumu sio dhambi. Kweli hufahamu kwamba kupitia wewe kama mchungaji wa watu hao, kundi kubwa la watu wanaokusikiliza hapo, Yesu Kristo anataka ajiletee watu watakatifu wasio na hila wala kunyanzi, watukufu. Hivi ulikosa kabisa mafundisho ya kuwafundisha? Mimi nimewaona mabinti wako hapo wamevaa nguo za blue. Tazama vizuri aka clip haka, tazama vizuri kabisa, kaangalia. Ehe, hawa waangalia hawa ambao wamevalia mavazi ya blue hawa nyuma ya mchungaji anahubiri.
Wamefunika vileso kwenye miguu yao, ishara kwamba wamevaa mavazi ya kikahaba yasiyositiri miili yao. Ina maana kale kaleso kapo kwa ajili ya kuficha uchi usionekane mbele ya mchungaji. Lakini alivyokuwa anaenda kushona kile kigauni, alimwambia kabisa fundi, pima mpaka hapa, makusudi kabisa. Lakini amekaa amebana miguu kafyata kweli kweli, amefunika na kileso, anafunika uchi, mchungaji asione uchi anapokuwa anapita pita pale. Mchungaji, hao hakuna maneno ya kuwatakasa, maana anasema hapa kulisafisha kwa maji katika neno, yani lisafishe hilo kanisa kwa maji katika neno, yani kwa kinywa chako, kwa maneno yatokao katika kinywa chako uwasafishe watu wawe watakatifu, wasio na hila wala makunyanzi, watakatifu, wasiwe na madubwasha yoyote yanayofanana na uovu, wavae mavazi ya kujisitiri kama anavyoagiza maandiko, wawapende waume zao kama anavyoagiza maandiko, kama wanaume wawapende wake zao kama wanavyoagiza maandiko. Kusiweko na mtu ambaye atakuwa na mabaya dhidi ya mwenzie, yaani asilopenda kutendewa asimtendee mtu mwingine. Sijawahi kukusikia kwa bahati mbaya sana, labda kama umewahi kuzungumza, lakini naona unahubiri sana kufanikiwa kuweza. Unataka kuwasafisha watu miguu, kuwaandaa kwa ajili ya mafanikio yanayokuja mbele yao. Lakini hao wanaenda kufanikiwa wachafu mioyo, wabaya mioyo, hawajatakasika, bado wana makunyanzi, bado wana mawaa. Mchungaji, umeona mpira tu, wahubiri mpira tu na mafanikio mengine, ila dhambi kwao huoni. Hao mabinti hao hujaona kama wanastahili kuvaa mavazi ya kujistiri? Wengine wadhaifu wafahamu. Akimtazama binti maungo yake amejichora namna hiyo, akimtazama tu hivi anawaza kuzini naye tu. Yaani pale anamvua nguo zote anawaza hivi, nikiwa naye nimelala naye na zini naye anakuwaje kwaje? Kwa sababu amevalia mavazi ya kikahaba. Anakuwa kama anajiuza mahali pa kanisa. Tufanye mpira sio dhambi. Je, mchungaji, watu hao hawana makunyanzi, hawana mawaa, hakuna maneno ya kuwafundisha wawe watakatifu. Yesu anataka kanisa takatifu tukufu lisilo na ila, lisilo na waa. Kanisa sio hilo jengo, kanisa ni hao watu waliokaa. Wote hao ni wasafi mioyo kweli? Je, wote hao ni wasafi mioyo kweli? Wote hao hawana ila wala makunyanzi? Wote hao siku ya hukumu hao hawatakuwa na mashaka wala hofu ndani yao, kama mwimba tenzi anavyosema, nikiitwa hukumuni sina hofu, kwa sababu nimevikwa haki yake. Hao wote wana ujasiri wa kusimama mbele ya kiti cha hukumu kwamba hawana uovu. Mchungaji, nanyi mnaomsikiliza, Yesu anajitakia kanisa takatifu. Nasema tena, tufanye mpira sio dhambi, lakini mpira uko jirani sana na kukufanya utende dhambi. Jirani sana, jirani mno. Kwa nini ucheze karibu na shimo la kuzimu? Hauna kazi ya maana au jukumu la maana kucheza karibu na shimo la kuzimu. Hauna jukumu la msingi hapo. Msemaji mmoja alisema, wakati wengine watakuwa wamekaa mahali pa salama, mimi nitakwenda karibu na shimo la kuzimu, niwaokoe watu wanaotumbukia shimoni mwa kuzimu, niwarejeshe. Sina hakika kama mchungaji Mtalemwa, wewe uko unacheza karibu na shimo la kuzimu ili waokoe, kwa sababu sijawahi kukisikia ukikemea uovu. Ningeondoa shaka dhidi yako ikiwa ningeona ukiwafundisha watu jinsi gani wanaweza kuishi maisha matakatifu. Lakini linalonisikitisha ni kwamba kuna vibinti viko hapo vimevalia mavazi ambayo sio ya Kikristo, sio muonekano mzuri kwa Mkristo. Tufanye mwanadamu alizaliwa ndivyo alivyoumbwa, alikuwa uchi kabisa. Tufanye mavazi yenyewe hayana shida, mtu avae suruali, avae kichupi tu, hakuna dhambi yoyote. Lakini kwa desturi na tamaduni za Kitanzania na taratibu za Kitanzania na fahamu za watu, hauoni kama hao mabinti wao watakuwa wakiwachochea wengine kwa tamaa ya zinaa? Na imeandikwa, amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye.
Hao wanawabaka wenzao kisaikolojia. Alisema Mzee Magembe kwamba msitubake kisaikolojia, msitubake kiakili mnavovalia mavazi ya hovyo. Ushauri wangu mimi kwa unayetaka kuishi maisha matakatifu, mwenye nia na lengo safi kabisa kwamba niliingia kanisani nimpendeze Mungu, basi jihadhari sana na maneno yanayosemwa kwa uhodari, kwa weledi. Shetani anaweza kujifanya kuwa malaika wa nuru. Watumishi wake ni zaidi, na ni ngumu sana kujua kwamba huyu ni malaika wa shetani ila amejifanya kuwa malaika wa nuru, kwa sababu akishajifanya anafanana kabisa na malaika wa nuru. Lakini utofauti wake utaugunduaje kama una udhaifu wa ufahamu, haujashiba maandiko, hauna uelewa mzuri? Au utagundua kirahisi. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu sana na kuja, naye atamlipa kila mtu sawasawa na yale anayoyatenda. Hii ndio maana ya neno Maranatha.